Wewe hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini.
DC, mimi bado naendelea kusisitiza kwamba moja kati ya ngoma ambazo za gharama ambazo zimetumia gharama kwa mwaka 2021, ngoma ambazo zimetumia gharama nyingi, top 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 top, ni ngoma ya Mzee Baba Kusah, I Wish. Gharama yake Wambea wameielezea, wanasema inatokana na mastaa wengi kuonekana mule ndani ambao bila shaka wametoza pia kibunda kirefu kwa ajili ya appearance ya mule ndani ya video.
Wote,
Tunafahamu wengi kati yao sio mavixen,
lakini wamekuwa mavixen wamekuwa mavixen.
mule wamekubali.
Sasa imagine kuna watu ambao hutegemei kuwa video vixen, afu mle amekuwa video vixen. Kuna mabraza men ambao walikuwa hawategemei kuonekana, mule ameonekana katika ubunifu. Kwanza mimi nikwambia katika video.
Acha ile wimbo uhiti, nguvu iliyotumika ni kubwa,
Wacha kwa sababu ubunifu, no ubunifu technical alotumia.
na nguvu pia mastaa wale kuwepo mule.
Kwa sababu ile master kuwepo nyimbo imeenda, lakini pia na technical aloitumia.
Anti kanyanyua upanga, anti kanyanyua upanga.
Mwanzo alikuwa anachukulia poa.
Tekniki.
Sasa hivi kaamua kwenda mazima. Technical alitumia nimeipenda sana. Kajua wimbo mzuri unaendana na maudhui ya rembo rembo. Kwanza kambebesha kufuli bibie. Nasikia imeandikwa na watu alikuwa watu wa Aunty Ezekiel. Yeye hajahusika hata kidogo.
Yeye katulia, yeye kazi yake itakiwa atulie, afya.
Yeye kati mimi nishaingia studio nimemaliza, tulia. Ile anti ndio alikuwa anapambana, kaingia huku mlango huu katoka, kaingia hapa katoka, kaingia hapa katoka, anti peke yake.
Na unaambia ule wimbo unajua ulikuwaje ujue? Yaani unarekodiwa usiku huu haraka haraka, kesho utoke, kesho kuna harusi. Usiku huu yani yeah.
Ndio. Afu yuko lazima ite kwa sababu ili kule amuumize.
Amuumize nani sasa kina Ruby?
Alikuwa nini anaweza kwa amuumize Ruby na Ruby kiukweli katika nyimbo kati inatoka. Of course
Wimbo haraka lakini umekuwa umefanya maajabu.
umekuwa mkubwa ambaye kila mtu akutegemea. Hata mwanzo na ule wimbo umekuwa unapanda wenyewe taratibu.
Sasa hivi sasa yani kama umetia roba nani nyingi.
Wasanii wakubwa wenyewe wanaofikiria. Yaani wakiwa wanawaza na kwenye top 20 tunakuwaje? Kwa sababu top 20 namba 1 uingie.
Na top 20 si ndo namba 1 yuko Kusah.
Yaani huyu anafunga mwaka yeye, mwaka anaufunga yeye.
Anaufunga yeye.
Nisikufiche.
Bonge moja la ngoma I Wish.
Kaufunga mwaka, hamna kwa sababu nyimbo zote zilizotoka hapa hakuna inaweza kuipindua pale. Anafunga mwaka. Tukienda Kiarari, tukiacha bla bla.
Wamenyanyua upanga juu. Na zaidi zaidi DC, kama umeona leo jioni kwenye ukurasa wa mmoja kati ya mamilionea wa Afrika, mtoto wa milionea wa Afrika, yani mtoto wa Bakhresa, Yusuf Bakhresa. Inafahamika kabisa Yusuf Bakhresa, ndinga ambazo anatumia uwaga ni ndinga ambazo
Unauliza taarabu Pemba tena.
milioni 300 kawaida, B kawaida.
Milioni 300 ya chini. Akichoka ndo anawapa ndugu zetu nao anapambania huko, anabadilisha rangi na kaa nazo. Ni kawaida yake.
Anawapa zawadi kumbe wauzie.
Uzue wangemwaguzia.
Sasa Yusuf Bakhresa, mmoja kati ya watoto maarufu wa mzee Bakhresa bilionea, ameshare video ambayo inaonekana ndani ya moja kati ya ndinga zake kuna nani ina play wimbo wa I Wish hapa wa Kusah.
Uko sawa?
DC angalia, mimi nakuonyesha.
Acha msiara. Bwana hiyo gari
Uone hapo ile light hii the city. Sasa hatujajua ndinga gani. Unaweza kuta Rolls Royce ya mwaka 2022.
Afu yenyewe inawezekana. Yenyewe.
Cheki nyuma kuna bonge la screen nyuma ya city.
Katoboa. Katoboa. Afu mwenyewe yuko ndani, sio hapo?
Watoto hao, sio watoto wake.
Katoboa huyo. Kusah basi Kusah somo zetu.
Mwenyewe.
Hajawahi kushare aki hivi unajua kwenye ukurasa wake.
Katika maisha hao watoto wao wote toka wamezaliwa watu wa Bakhresa wote hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Mpaka huyo amefanya kitu kama hicho. Jua amegusa, amemwambia mzee hapana. Kusah ndio pochi, naambia Kusah. Yaani 2022 akianza kinyonge ni yeye kataka.
Sasa wewe ndo Kusah ndo imetokea wimbo wako sasa umenani unafanyaje?
Na mdie mwako hapo. Naomba nije nikuimbie wewe na watoto. Chapo kuna watoto hapa. Naomba nije niwaimbie live.
Kwa hiyo
Yaani nakuja kuwaimbia bure.
platform ajipange.
Kwa sababu hapo ukishamwimbia hivi Breeze ndio ushatoka. Yule nafikiri ukishaimba hivi, anza kwambia pale unakuta Rolls Royce zipo 6 4. Nakwambia Kusah chukua pale nenda.
Ile ondoka nayo.
Sababu ondoka nayo.
Akupi Subaru pale, sijui Toyota nini, sijui hali hamna. Magari yake yale spare moja ni Crown 6.
Ndio.
Anakwambia chukua nenda, kwa sababu unaenda kumuimbia, ndio sehemu pekee. Kusah anangoja nini? Hujaongea na Kusah?
Kusah, ngoja tujaribu kumtafuta.
Yaani amejaribu kumcheki Yusuf. Huyu angeenda hata Zanzibar kwanza kupumzika.
Hii ni jioni hii unajua ya leo.
Eh?
Hii ni jioni ya leo ujue.
Saizi. Maana yupo kwenye mawazo yake sasa kwenye holiday. Sasa ndio ajiongeze.
Inabidi amcheki sasa hivi.
Ah.
Baba Nono.
Ananiangusha, sijakaniambia amelala. Asijakaniambia amelala, ataniangusha.
Unaweza kuta kalala Baba Nono. Baba Nono.
Mzee baba.
Mambo vipi mzee baba, shwari?
Aiwana safi brother, vipi hali?
Ase poa poa.
Kusah mdogo wangu.
DC bwana na ujumbe wako mzito.
Kusah mdogo wangu, maisha umeyatoa. Usicheke na kwa kusema asante.
Asante kakangu.
Kwa sababu hapa nimekaa napita katika mtandao wa kijamii, mtoto wa bilionea Afrika Yusuf Bakhresa yupo kwenye gari ya kifahari, alafu nyuma ya gari hiyo ndani ya TV ina play nyimbo yako. Ndugu yangu, umeshamcheki Yusuf hadi sasa hivi au bado hujamcheki?
Shamcheki kaka na amenijibu kaka.
Umemcheki? Safi kabisa.
Bwana.
Safi. Hakikisha weekend hii unakwambia, mwambie na naomba nije nikuimbie live.
Live, live.
Nakwambia mwambie nataka nije nikuimbie live. Usichelewe ndugu yangu.
Limeisha hilo kaka, limeisha fursa.
Usiache.
Amekujibu nini?
Amenijibu unafanya vizuri sana.
Fantastic. Sasa hapo kwa mama, muombe namba ya simu, umeshapata? Muombe namba ya simu, mwambie bro, weekend naweza nikaja nikaimba. Hawa matajiri hawana muda.
Limeisha hilo.
Na mimi nakwambia kweli, hapo hapo omba namba ya simu, hawanaga muda hao.
Yaani hapo hapo alipomgusa hapo.
Kaka, kwa sababu kuchukua namba yake ya simu, unaweza kaja unataka kushoot video, unakwambia unataka yachi moja ya kifahari anakupa, au unataka kufanya kitu kingine chochote ndio akumshika mziki wetu uende mbele. Huyu anaweza kuconnect na wa mbele huko.
Unang'ang'ania kaka, mbona safi kabisa tajiri yule kaka.
Usimwache ndugu yangu, ila kikubwa ndugu yako akukupa trip usinisahau.
Mwambino vipi, hujamuona?
Umeshalipata ndugu yangu, Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akusimamie. Mimi nimekupigia kusisitiza hayo. Hakikisha unaonana naye. Najua Mwambino leo itamuuma, lakini hakikisha mnaonana kabla Jumatatu uonana naye.
Kaka asante sana.
Bwana Kusah, all the best.
Poa poa mzee.
Kuna madoni wengine ambao wameguswa na ngoma yako na umezipata taarifa au wamekwambia?
Kuna mmoja ni rafiki yake Zari lakini si maarufu sana. Niliona pia alini mention yeye na familia yake.
Huko sasa unataka kugombana na anti.
Aha.
Unataka kugombana na anti. Mabinti acha.
Baba.
Rafiki yake anaweza kuwa mkaka lakini.
Baba, baba. Ni mwanaume bwana, mjakuona kaka.
Mkaka.
Ah, sawa.
Ah, hapo sawa sawa. Je, vipi kuna wanasiasa?
Wanasiasa. Wanasiasa kwa kweli si sana, japokuwa wengine niliwatafuta mwenyewe kwa kuona kwamba watakuwa pia na nguvu kwangu, kama kakaangu Mwana FA nilimtafuta na January Makamba pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Na wamekusupport
Ya ambaye kanijibu ni January Makamba, lakini nahisi ni ubize pia kwa sababu anajibu, lakini mkituma tena anakuwa anachelewa kuona na nini. Kwa hiyo nahisi ataona, atanisupport pia.
au sio?
Yeah, brother.
Tunasaka tobo.
Tunasaka tubu kaka.
Ushalipata, ulipata mara ngapi ndugu yangu?
Kwa Yusuf.
Basi kaka, limeisha kwa Yusufu, nitamganda yule.
Mgande mdogo wangu, mgande. Mimi nakwambia kweli, mimi ningeipata hiyo.
No, alafu Kusah, tumeona pia umeshare ratiba yako ya shows kwa kipande hiki cha kuelekea kumaliza mwaka 2021.
Tusingekuwa na mbili.
Kaka kabisa.
Mashavu ya nguvu eh?
Bwana mashavu ya nguvu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo niko Tanga huku. Hapa natoka kumpa pole ndugu yangu Mwakinyo, nilikuwa nimekaa naye kidogo, si unajua tena.
Okay.
Ya, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, si haba, Tanzania wananipigania bwana.
Sawa sawa. Na rate card pia nayo yenyewe sio haba eh? Rate card ya mitonyo.
Sio haba kaka, sio haba. Basi nafanya vizuri kaka, unavyonisupport vile sasa kaka, itakuwaje haba tena kipindi hiki?
Sasa la mwisho Kusah, hakikisha unajenga nyumbani. Hakikisha nyumbani unaweka tabati na matofali na kuomba. Na kuomba, na kuomba hata kibanda.
Kaka, umesikia kaka? Mimi nimeweza kujenga nyumbani kabla hata sina chochote.
Asante. Basi tuna uhakika lolote likitokea tupo huru.
Familia ya kimaskini sana, kwa hiyo lazima nilikumbuke hilo, maana yule mamangu amenipigania sana.
Asante sana na hongera mdogo wangu.
Asante kakangu.
Haya, usiku mwema na shoka, kazi njema.
Pamoja sana Kusah. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Baba Nono mumewe na Aunty Ezekiel. Yes. Tunaendelea kukupa ma info ambayo yametokea wiki hii hapa leo, na tunakupa zile na nyama za nyongeza juu.
Ungeupata wapi hicho kitu kama hicho? Kama Yusuf Bakhresa, mtoto wa bilionea, wana chati na Kusah saizi, na tayari Kusah anatarajiwa kukabidhiwa yachi yake moja kali ambayo atakuwa anaishi baharini tu maisha yake yote. Na kama namuona vile anti mama atanenepa yule mwanamke yule.
Bana hatari.
Pale alipo amenenepa zile. Sasa je,
Vitu kama hivyo unavipata only ndani ya Wazee wa Mbanga. Tuko na Mr. XXL, mshikaji ambaye alishinda taji la Mr. XXL katika tamasha zito na kubwa ambalo linaandaliwa na kipindi namba 1 cha redio, umeona, cha XXL.
XXL.
So mzee baba hapa watatubu.
Yes, watatubu.
Watatubu. Watatubu aka
Jai Dance.
Yeah, sema handsome.
Jairans.
Dani machek check unaweza kuniita. Yeah.
Sawa sawa, ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam.
UD pale. Kozi gani walimu?
Ah, no.
Mbona umekataa walimu? Kwa nini unaikataa hii kozi?
Wewe unapouliza, yani wewe unapoiuliza ni mwalimu.
Hapana. Yeah. Amna, unajua ana maana yake kwa sababu tunajua kabisa mwenyewe alipita pale UDSM. Na ulichukua education eh?
Sijasema education.
Alikusoma education. Historia zake tumezikuta sema anaifunika.
Nilipenda nichaguliwe education lakini unasema kutokana na ufaulu wako hatupasi kukupa education.
Yeah.
Kwa maana yake education.
Sikuseme hivyo. Kwa ufaulu wako tunaomba kwa sema kozi nyingine ambao wapo watu wachache tunataka muitumikie taifa hili. Kwa hiyo kabidi niwekwe kule.
Sawa sawa.
Nitafanya nini? Kabidi kubali.
Wapi upo?
Unakuja tena.
Mimi nipo pale political science, public administration.
Political science mwaka wa 3.
Ah, no, first year.
First year, okay.
Sema first year umeshachukua nafasi, umeshatoka, umepata. Yaani vitu kaka utasoma kweli wewe?
Ana taji zito.
I say
Kwa sababu tayari sasa uko kwenye kipindi kikubwa namba 1, umeingia kwenye show kubwa XXL, umekuwa ndo Mr.
kikubwa.
Extra Unibash 2021 kwenda 2022. Imagine, afu ndio uko semester ya kwanza.
Yes.
Shule itaenda wewe. Na ulivyoendi sana.
Yeah,
Kule kuna kina Hamisa, kuna kina Uwoya. Wewe utaenda?
Tausi, Aisha, wengi sana.
Haya. Maki
Sema
Kuna kina dada wanapenda kukuza vipaji.
au unauliza.
yes.
Wewe ni sawa kama hivyo.
Asema na hisi vitaenda yes, kwa sababu ni mambo mengi japokuwa ninayo lakini waga naweza kuya manage.
Kwa control.
Na niliongea na brother Sudi hapa, alinipigia simu. Maana alivyosikia interview ya kwanza ile alifurahi sana alivyosikia na ndoto za kuwa rais. Umeona, akasema kuwa Mr. Unibash wa XXL haitoshi. Naweza kukuchagulia kitengo kingine yes. Kwa sababu ya zile ndoto zangu akaniamini anipe tie urais wa Mbeya vyuoni kote. Umeona? Ndio nikawa nimekabidhiwa urais wa Mbeya.
Tawakilisha wa Mbeya huko.
Aliniambia tutachagua siku maalum ambayo tutakuja na Biblia hapa aniapishe.
Tukuapishe kabisa kabisa.
Aniapishe kabisa kuwa rais wa Mbeya. Hawa.
Kabisa limeisha hilo.
Vimbweta vyote vile viko chini yake.
Vibweta vyote unakuwa unapita unavisikiza tu.
Vibota vya Mbeya chuoni kote. Yeah. Na kimbota moja wapo kwanza kilichonifanya kwanza mimi siku ile ya Unibash nipande pale jukwaani. Aliniinfluence sana DC. Aliniinfluence pakubwa sana.
Hivi
Niona nilikuwa nimevaa bukta. Umeona, mwisho wa siku nikamwona amekaa pale VIP. Mbona naye amepiga bukta? Kwa nini na mimi nisipite pale nikavae japokuwa nimevaa bukta? Japokuwa ile bukta yake ilikuwa ni watatubu sana. Alitisha kinoma noma.
Ile sina kajera momo.
Maana tulivyotoka na chuo wengi wananiuliza ile bukta ya Mwijaku, maana si wanajua tayari mimi familia ya Clouds hapa. Wanauliza vile bukta ya Mwijaku vipi? Mzee baba vipi ile bukta ilikuwaje? Kwa kelele mingi sana lakini ikani-influence na mimi nilikuwa na kibukta changu nikapita pale nikapanda kwa kujiamini.
Ukapanda.
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu kwa rais wa Mbeya ambao nimekabidhiwa hapa japokuwa sijapishwa, ya bado tena ni Mr. XXL, kuna mambo mengi yataendelea.
Alafu nisikufiche kitu kimoja, nikuibie siri mdogo wangu.
Yeah.
Mimi nipo huku. Hii nakuibia siri na Sudi, naomba tuongee taratibu.
Yeah.
Sawa.
Kwa sababu ulivyo kwanza una kisura fulani cha kihandsome. Watoto wa kike wanapenda baby face. Yaani unajeje kwanza Sudi mwangapi hajapaka poda. Sasa ukishaanza kupaka poda afu akishaanza kulamba hapa hajapaka poda alambi lips. Akianza kulamba lips na kupaka poda huyu tutakuwa naye kweli? Mara anafungiwa. Oh, sitaki upoke. Anaenda kukuletea. Wewe tu hakikisha shule inaisha.
La shule lazima iishe.
Naambia kwanza mimi nataka nijue malengo yako. Umepata tobo unasema, you know? Tobo umelipata. Of course kwa vijana sote tunapambana kupata matobo. Kwa sababu kwenye maisha tunasema tafuta nafasi, tengeneza jina afu upate hela. Tayari umepata nafasi, umeipata. Tayari sasa hivi unasema na Sudi, unasema nani, connection imeshaanza. Mipango yako sasa.
Wewe umejipangaje kujiendeleza kwenye career yako? Kwa sababu sasa hivi makampuni yako mengi, kwa sababu kwa muonekano wako ukishakuwa Mr tayari una opportunity ya kupata kufanya modeling za manguo,
Yeah.
Ndio.
agency makubwa kubwa. Sasa hivi watu wanatafuta, kuna watu wanaishi hivyo tu.
Kweli.
Sasa wewe umejipangaje baada ya kupata hiyo opportunity? Tayari kuna kitu umejipangia tayari au umekaa tu kidogo una Twitter, sasa hapa nitakuwaje?
Yeah, mimi sikuamua kukaa kimya. Ilivyotokea ile jambo tu kwamba Clouds ni mchongo na nikawa nimeshachaguliwa kuwa mmoja kati ya watu wa Clouds,
So
Mr.
especially XXL.
XXL.
Yes. Kwa nilipopata ile chance moja kwa moja niliona kabisa hii haiwezi kujirudia tena. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilivifanya na nikawa nimeviplan ambavyo vitakuja kuongeza kule mbele. Moja wapo ilikuwa ni niliongea na kaka Sudi hapa kuhusiana na masuala, maana talented iliyopo ndani yangu kabisa ni masuala ya utangazaji mkubwa kabisa.
Fantastic. Fantastic.
Kuna idea ambayo nilimuelekeza, umeona? Kwa ndani ya 2022 nao kuja hapa kesho kutwa kuna kipindi natakiwa kuitekeleza, ambapo kuna kipindi kitakachokuwa anzishwa na hisi kitakuwa ni namba 2 ukiachana na Wazee wa Mbanga, kitakuwa kinafuata ambapo kitaanzishwa hapa hapa ndani ya Clouds TV na tutafanya communication.
Atatakiwa kuitekeleza.
Ni kizuri kabisa, tulimshirikisha na akakipigia salute sana, absolutely akakipigia. Kwa japokuwa tena kuna wanangu tena, unaona wewe hapa ni mwanangu hapa tumekuja naye, ni msanii mmoja duniani.
Yeah.
Uza sura.
Yo man.
Yeah.
Bwana bwana.
Kwa
Peace man.
Yeah.
tunaweza kumpatia nafasi baadaye aimbe kidogo, yani ni wanangu wanapiga sana music, kuna wamekuja na machele zangu pale makameramani wanafanya vitu mbalimbali, umeona.
Ataimba, ataimba, ataimba.
Okay.
Kwa hiyo tangia siku ile imepita na tukalipata jambo kama lile pale, umeona. Kwa hiyo mambo mengi yanakuja na
Uzuri nimependa kwake tayari ana chemistry, ana team.
Ana timu yake.
yeah.
Yani kitu kimoja kikubwa katika maisha, yani usiondoke wewe.
Yeah.
Mfano kama tayari ushajua bwana nimeshakuwa mimi.
Ushachukua title.
Ushachukua title. Kuna mpiga mtu kameramani umemvuta, mwimbaji.
Yes.
Kwa hiyo umeona hapo kote kuna opportunity. Huyu akitoa video modo utakuwa nani?
Yeah.
Yeah.
Uhakika.
Yule jamaa wa picha akipata tenda za picha bwana, alikuwa mtu avae nguo nipige picha, kachukua
Uhakika.
Yes.
nafasi.
Kweli.
Kwa hiyo amewavuta watu lakini kaichungulia fursa. Hiyo I'm so proud of you. Yaani umeona ambao umewavuta. Hawa hata ukiwafanya wakiwa wakubwa kesho hawezi kukunyima dili.
Sure.
Ni kweli, mnapeana wenyewe kwa wenyewe.
Ila kitu mimi nataka nijue kitu kimoja. Upo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano? Kuwa mkweli, no, kuna njia tupeane.
Ah, kweli.
Upo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano, yes, nipo kwenye mahusiano.
Unampenda uliokuwa naye? Sema ukweli kwa moyo wako.
Ah, basi inakuwaje hivyo?
Ah, ngoja, no. Mwache jibu kwa roho yake Sudi.
Kwa nini unajiuliza?
Yes.
Au unadanga wewe?
Kwa moyo wake aseme.
Ah, yes, nampenda ambaye niko naye.
Kidhati.
Kabisa kwa moyo wangu wote.
Kwanza mbona umesita?
Nenda.
Kasita.
Ah, si. Sudi, kweli hapo ni
Kwa sababu sehemu alipo mtu uliokuwa naye kama una
Au mahusiano mengi, au mahusiano mengi.
Au mahusiano mengi?
Mengi.
Ah, si nahisi yanaweza kuwa ni mengi. Sema kuna siku
hapo sawa. Sasa hapo ninachokusia, hakikisha kwanza sasa hivi usikose kondomu.
yani mahusiano nilikuwa namzungumza, sikia basi kaka
Nisikilize.
Au ni
DC.
Usikose kondomu.
mahusiano gani?
Ni kitu cha
DC.
Mahusiano gani?
kawaida, sio cha kuogopa, na kushauri wewe.
Yaani DC mahusiano nilikuwa nazungumza kwanza,
Lakini cha pili, sio
Mwache
cha kwanza.
Hebu mwache
tumsikilize.
Yes, mahusiano nilikuwa nazungumza.
Asikiliza, msikilize DC anasemaje.
mimi nakushauri.
DC naomba nimkatishe kwanza.
Mimi nataka nikushauri.
Yeah.
Yaani usikose mwanaume, ngoja mwanaume mjanja, handsome, anajitambua, akose kondomu mfukoni.
Yeah.
Kweli.
Hakika.
Kwa hiyo tayari wewe ni kivutio sasa hivi, wewe ni Mr. XXL.
Yes.
Hamisa alikuwa Miss XXL. Leo unamuona alivyokuwa mkubwa.
Kweli.
Lidude likubwa ambao kila mtu anafika kina
Lidude.
Lick Rose.
Rose kwa anahangaika.
Rose,
Uhakika.
Kwa hiyo hata wewe nakuona kule XXL ina upako fulani.
Wanaweza.
Unamwona kina Rihanna wakihangaika.
Unaona kina yeye na hawaona kabisa atakapohangaika. Kina dada atakapo. Kwa hiyo silaha yako kubwa nimekwambia hapa, kondom.
Kweli.
Kwa ndio maana kuuliza una mpenzi, mnaambia na bwana una malengo naye.
Ah, uliniuliza mahusiano.
Je, upo naye na malengo? Sema huna. Kama huna malengo naye ni jambo zuri. Tengeneza, tafuta pesa. Soma, tafuta pesa.
Jamani.
Najua sasa huwezi utamdanganya kumbe una malengo naye. Wewe ndi samu hivyo. Alafu sema una malengo na mtoto ambaye hata poda naye hapati.
Asema nilio mahusiano nilikuwa nazungumza ni mahusiano ya mimi na wanafunzi wangu pale chuo.
Sawa, mpenzi unaye wa kike, mpenzi mwanamke.
Mpenzi wa kike. Yes, ninaye.
Okay.
Unampenda?
Nampenda kabisa kabisa.
Anaitwa nani?
Kama unampenda.
Bana, nakukumbusha kucheza mchongo pesa kwa sababu usiku wa leo usiku wa leo unaondoka na shilingi 500,000 za mchongo pesa wa wazee wa Mbanga.
Jina.
Ni rahisi sana.
Namna ya kushiriki ni ile ile. Nenda kwenye menyu yako ya malipo ya mtandao wako unaotumia, kama unatumia mtandao wa Tigo na mtandao pendwa wa Vodacom, nenda kwenye menyu yako ya malipo, chagua lipa bili, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 32 13 33.
Yes. Ndio. 33.
Baada ya hapo utaingiza neno kumbukumbu namba, utaandika neno mchongo, kisha utafuatia na kiasi, utaingiza shilingi 1000.
Kumbukumbu namba mchongo.
Baada hapo utafuatia na namba ya siri, baadaye utabonyeza namba 1 kuruhusu muamala kutoka.
Yes.
Kisha kaa na simu yako, kuna tuangalia wazee wa Mbanga, unaondoka na Shilingi 500,000.
Green green.
Tuko na mdogo hapa Henry sana. Na MC atembee na mpira.
Ndomko, inaitoka ndomko.
Unaona ndugu yangu unaimba nini? Una rap au R&B au ngumu?
Yo. Anapiga R&B.
R&B unabembeleza.
Yeah. Eh, nabembeleza sana.
Hem, twende kidogo.
Tubembeleze kidogo. Tubembeleze.
Yeah, hili niliandika mwenyewe.
Tupe yote.
Napenda kuwa nawe, faraja yangu ni wewe. Yeah. Kwa mawazo nisaidie, nikikwama uniokoe mama eh. Mama eh. Yeah. Ebu kubali mimi nikuoe, ndani kwangu we uingie mama eh, eh, yeah. Yeah.
Hey.
Wazuri kwangu ni wewe, nimekuchagua mwenyewe, waache wapige kelele, mimi nawe tunasonga mbele.
Wewe mwenyewe kelele
Twende.
Wewe ndo malaika wa moyo, umeniteka mwili na roho, wambea wafunge midomo oh, oh, lelele.
mbele,
Wewe ndo malaika wa moyo, umeniteka mwili na roho, wambea wafunge midomo oh, yeah. Ananipenda nampenda, mapenzi yananipatia, hatunitenda sitomtenda, rani nampatia. Ananipenda nampenda, mapenzi yananipatia, hatunitenda sitomtenda, rani nampatia.
Hey.
Chako ni changu, changu ni chako, tutumie pamoja.
unajua kupenda.
Wazazi wangu na wazazi wako ni wetu pamoja.
Unaitwa nani?
Yeah, Prince Kim.
Ndugu wangu kaza.
Prince Kim.
Unaribikaza.
Unatisha sana mzee.
Umetoboa ndugu wangu. Nisikufiche.
Una kitu.
Sikufichi mimi nikimwambia mtu umetoka umetoka.
Umetoka.
Walai.
Sawa sawa.
Nakwambia kabisa kaza kwenye R&B.
Yeah.
Pengo lako naliona.
Wow.
Jux huyu hapo unamtazama. Yaani Jux akae tayari.
I will see.
Watatubu tofauti na kama hivyo masomo na nini, una talent gani nyingine?
Mimi kama mimi. Ya ndio ile nilikwambia utangazaji, hasa MC. Yes, naweza kusherehesha sherehe yoyote.
Kwa hiyo tuko na harusi harusi hapa tukutafute.
Okay.
Yoyote ile.
Yeah.
Harusi kali, kila kitu.
Sawa sawa.
Basi.
Na ninachoamini kikubwa sana, DC sasa hivi ataenda kutoka.
Ah, piga sana.
Yes, atachukuliwa awe tayari DC. So wa Insta tena.
Eka tayari.
Lazima uwe DC. Mama tayari amesha kuona mambo, kuna mambo mengi umeshayafanya.
Na sasa
Mama anaona.
Yeah.
zilizopiga hizi.
Unaona Sudi kama Sudi alikuwa naye apewe na nini? UDC sema hii ni kama nchi ya vipofu, chongo mfalme.
Tunampa.
Lakini wewe kama wewe lazima upewe UDC. Kwa hiyo unaamini hichi hapa kiti nitakuja kukalia. Kwa hiyo ulikuwa unapenda wewe DC wa Kinondoni au unaenda Kigoma?
Sawa sawa.
Hapana, kazura mimba Kigoma.
Kazura mimba? Hamna shida. Kwa hiyo ukitoka hapa mimi nitakuja. Kwa hiyo mimi utangazaji, MC, kila kitu ninapiga.
Zungumza na Watanzania, kitu gani ambacho unataka wao wakusupport, then baada ya hapo tutachomoka, au sio?
Unaambia
Yeah.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho nataka Watanzania wenzangu wanisupport kwanza ni kuingia kwenye akaunti yangu ya Instagram ambayo natumia jina Jaidan_19.
sasa, sikia.
Yes.
Akaunti badilisha. Jaidan Mr. XXL.
XXL.
Yaani jamani, jueni kuondoka na fursa.
Sure.
Yes. Kwa hiyo kwanza sasa ndio litakuwa limebadilika hapo.
Huyo ndo DC.
Jaidan underscore
Yeah, huyo ndo DC.
Yeah.
Mr. XXL.
Yep.
Umemaliza hapo. Watu watakufungua tu.
Kameraman wetu hapo nahisi anaendelea kubadilisha maana tuna mfumo kabisa.
Badilisha, badilisha.
Badilisha sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi jina ambao Mtanzania akitaka kuniipata ndio Jaidan_XXL.
Underscore Mr. XXL.
Yes, 2021 22.
Umetisha.
Yeah.
Haina noma. Si tunarudi bwana.
Kwenda.
Cheza mchongo pesa, 500,000 ni yako.